Nataka kuhubiri ujumbe unasema sura ya Mkristo mtumishi. Ya Mkristo mtumishi. Ndugu zangu, naomba ieleweke, si kila Mkristo ni mtumishi. Nazungumza sura ya Mkristo mtumishi. Kila Mkristo anapokuwa na nembo ya Ukristo, ipo sura ambayo tunaitazamia kuiona, jamii inatazamia kuiona, dunia inatazamia kuona hiyo sura. Hiyo sura inatakiwa ionekane. Kijana akioa, kuna muonekano tunautazamia kuona. Binti akiolewa, kuna mkao tunatazamia kuona baada ya kuolewa. Sio kama mnanipata vizuri. Kijana akipata ajira, akipata kazi, iko sura ambayo tunaitazamia kuiona kwa kijana ambaye amepata kazi. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anapokuwa kabla hajawa Mkristo ana sura nyingine. Akiwa Mkristo kuna sura ya kuwa Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema tena, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuangalie Biblia inatuambia Bwana Mungu akamfanya mtu, akamuumba mtu, mambo mawili, kwa sura yake na kwa nini? Na kwa mfano wake. Mambo mangapi? Utanipa muda nitakuelezea hapo. Nisikilize. Hivi tunawezaje kutofautisha ukubwa wa mtu? Tunawezaje kutofautisha ukubwa wa mtu? Jina la Bwana libarikiwe sana. Dada simama. Wewe dada njoo. Mama samani kusumbue. Njoo sasa, njoo. Simama hapo hapo kwanza. Njoo, wewe njoo. Nataka kujua. Sogea hapa. Hebu niambieni. Huyu na huyu yupi mkubwa? Huyu ndio mkubwa? Macho yenu yanaona vizuri. Kwa nini awe mkubwa? Huyu si ndio mkubwa, mnene, mrefu? Mmetofautisha ukubwa kwa kuangalia nini? Ni sura. Kama sura mnapotea sana. Kama sura. Jamani, sura nyingine unajua ni cha kutumaini sina. Ila damu yake ya nani? Sasa mkiangalia sura mtatuangusha. Wengine sura zimetukataa, lakini Bwana ametukubali. Kwa hiyo naomba nimtumie kigezo kingine. Tofauti ya huyu na huyu ni sura. Umri. Maana yake huyu alianza kuzaliwa kabla. Mna uhakika? Mna uhakika? Haya, wewe nenda. Njoo wewe. Huyu na huyu nani mkubwa? Kwa nini? Sura. Rudini mkae. Sasa hebu tuchangamsha, chemsha bongo, chemsha bongo. Kati ya wanyama na mtu aliyeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu, kipi kilianza kuumbwa? Kwa mujibu wa Biblia, kipi kilianza kuumbwa? Kati ya mnyama na mtu nani mkubwa? Chemsha bongo. Tumesema umri wa mtu ni ukubwa wa mtu ni nini? Umri. Sasa katika viumbe alivyoviumba Mungu, mnyama na binadamu, nani mkubwa? Mwenye umri mkubwa nani? Binadamu ameumbwa siku ya ngapi? Sasa Baada ya siku ya sita kuna kiumbe gani kiliumbwa kingine? Sasa inakuwaje awe mkubwa wakati ni wa mwisho? Kuna vitu nataka uelewe. Nazungumza sura ya Mkristo mtumishi, jina la Bwana libarikiwe. Kuna kitu nataka uelewe, kuna kitu nataka ufanye nini? Wakati Mungu anaanza kuumba, alianza kuumba vitu vingine, mwanadamu akafanywa kuwa wa nini? Wa mwisho. Na alipofanywa kuwa wa mwisho, kuna mambo ambayo ninataka leo nikufundishe, na kuanzia leo utembee na hayo mambo katika jina la Yesu. Kama ni kwenye ndoa, yatokee maisha mengine. Kama ni kwenye biashara, vitu vingine vitokee katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Sema amina. Sikiliza, sikiliza. Kanuni inasema asili ya viumbe vyote vina tabia ya kutii na kusikia sauti ya Mungu aliyeviumba. Maandiko, muda sina wa kuelezea, maandiko yamejaa kwenye Biblia. Sio ndio unanielewa? Biblia inasema Jamani, kondoo si anaijua sauti ya nani? Ya mchungaji wake. Au mchungaji anajua sauti ya kondoo wake? Nani anajua sauti ya mwenzi? Umeona? Maana yake asili inaonyesha viumbe vyote vina tabia ya kusikia na kutii sauti ya Mungu aliyeviumba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa kuwa mpango mkakati wa Mungu mwanadamu ndiye atawale, hakutaka kwenda naye haraka. Akasema nitafanya hizi, na kawaida hata kujibu maswali shuleni, mitihani, anza na maswali mepesi. Harakisha jibu yale mepesi, yale magumu komee nayo. Hata muda ukiisha limebaki moja, kuliko unakomana moja muda umeisha imebaki 90. Kunaanza maswali mepesi hafu magumu mwishoni. Likibaki hata moja, mambo mswano mswano. Kwa Mungu akaanza na vitu vyepesi. Mwanadamu alikuwa na yani matirio ya mwanadamu yalimhusu Mungu mwenyewe. Sio issue rahisi. Huyu tusiende naye spidi. Jina la Bwana libarikiwe. Wakamwacha baadaye mwishoni, akasema sasa tunashughulika na mtu. Wakamtengeneza mtu, akaona mbona hajafiti vizuri. Wakasema sasa ili afiti awe tofauti na viumbe vingine, hebu mwekeni mfano wetu, weka na mfano wetu. Wakaweka na mfano wao kwa mwanadamu. Wana bado hajakaa vizuri, weka na sura. Wakaweka na sura. Kwa nini waliweka na sura? Waliweka na sura kwa sababu mpango kazi wa Mungu ni ili mwanadamu aje atawale. Na ili mwanadamu aje atawale, kumbuka formula inasema vitu vina tabia ya kusikia na kutii sauti ya Mungu aliyeviumba. Sasa kama mwanadamu anatakiwa atawale, atatawala kwa mamlaka gani? Atatawala. Unasema mwanadamu alipewa mamlaka. Ni kweli tumesoma pale, aitunze bustani na kuilima, si ndio? Sasa hiyo mamlaka ni mamlaka ipi? Ile sura ya Mungu ndani ya mtu, mfano wa Mungu ndani ya mtu ndio mamlaka yenyewe.
Amen.
Mwanadamu alipoumbwa akawekwa kwenye ile bustani ambayo ndani yake kulikuwa na wanyama wote mle ndani. Akawekwa ndani, katikati ya simba akawekwa, katikati ya nyoka akawekwa, katikati ya chui akawekwa, katikati ya dubu akawekwa, katikati ya wanyama wakali akawekwa. Akawa anatembea katikati ya wale wanyama, na wale wanyama walipokuwa wakiona sura ya Mungu, wanaona mfano wa Mungu, hawawezi, wanamtii automatically.
Amina.
Yaani ile ilikuwa ni automatically.
Unafikiri kwa nini alikuwa halaluliwi na simba? Simba alikuwa akimwona hamuoni Adamu, anaona sura ya Mungu. Inabidi simba itii. Walikuwa akimwangalia Adamu hawamuoni huyu ni Adamu, wanaiona ile sura na mfano wa Mungu, inabidi wanasujudu kwa sababu mtawala yuko ndani ya mtu katika jina la Yesu. Sema tena amina kama unanielewa vizuri. Sasa itika amina kubwa katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Wanadamu akitembea akikutana na nyoka, nyoka wanatii. Akikutana na simba, simba wanatii. Sio kwa sababu alikuwa mwekundu, sio kwa sababu alikuwa mnene, sio kwa sababu alikuwa mweusi, sio kwa sababu alikuwa ndugu mkuchwa, alikuwa sidi kwa hapana, alikuwa na amejipaka kalolaiti hapana, alikuwa na nini, ana elimu sana hapana, alikuwa na pesa hapana. Ile sura ya Mungu ndani. Wale wanyama waliogopa ile sura ya Mungu ndani, waliogopa ule mfano wa Mungu ndani. Oh, sikiliza nikwambie, wewe ni mtu wa maana sana. Lazima Mkristo awe na sura ya Kristo ndani yake, inaapia na kuonekana katika jina la Yesu. Maana hiyo sura ikikaa ndani yako, wachawi watakuwa wakiona wanamuona Mungu ndani yako, waganga wakiangalia wanamuona Mungu ndani yako. Asema amen. Wewe unafikiri tunatoa mapepo kwa sababu ya urefu tulionao? Unafikiri nikianza kunesa kama twiga hivi pepo anasema natoka, natoka? Unafikiri nikinenepa sana ndio pepo zinatoka? Unafikiri nikisoma sana nikawa na doctorate, nikawa na pepo ndio zitatoka? Au nikiendesha magari makubwa ndio mapepo yanatoka? Someni Biblia. Someni Biblia. Kuna wakati nikamuuliza pastor, my pastor, mchungaji wangu, nikasema pastor, ninataka nikipanda daladala, mchawi akikosea akiingia kwenye daladala apate shida sana. Akasema inawezekana. Inawezaje? Akasema kwanza inabidi uwe mtu wa maombi. Mbili, ujitenge na vitu ambavyo sio vya lazima juu ya maisha yako kutokea, ili sura ya Mungu iapie. Shetani anamwogopa Kristo. Hata alipoenda nchi ya Wagerasi, alipofika tu ile sura yake ilipofika nchi ya Wagerasi, wale Wagerasi wakasema Bwana amekuja kutuangamiza kabla ya muhula. Yaani shetani anamwogopa Mungu. Ramba kata ya tarabasaka. Sijui kama watu wa Galilaya mnanielewa. Ninazungumza sura ya Mkristo katika Yesu Kristo. Sijui kama unanielewa, sijui kama unanielewa. Roho Mtakatifu akusaidie kukufundisha kwa level ile ambayo unatakiwa kunielewa, ili Mungu akupe baraka zako, akupe majibu yako, akupe amani yako, akupe ufaulu wako, akupe mafanikio yako, akupe ushindi wako katika jina la Yesu Kristo. Haya, kamata hiyo katika jina la Yesu. Adamu akaishi anatawala bustani ya Edeni kwa sababu sura ya Mungu na mfano wa Mungu ulikuwa unaapia muda wote. Si unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Akaja shetani akamdanganya Hawa, akala matunda. Ukisoma ule mstari pale anasema hakika utakufa. Ile 1:26 ukisoma pale chini anasema hakika utakufa, hakika utakufa. Unanielewa? Ile kifo inayosoma kwenye Biblia, hebu nenda pale, soma pale, kuna pale chini pale. Inasemaje pale? 21:26 pale chini, shuka shuka chini kidogo. Aha. Ni sura ya pili. Aha, nasemaje utakufa hakika? Aha.
Sura ya 3 ndio inakuwa ina hakika atakufa.
Aha.
Sura ya 3 mstari wa 4.
Aha.
Nyoka akamwambia
Sura ya pili mstari wa 16, wa 17. Walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Mti wa mema, mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Kuna kitu hapo kikalili neno ujuzi. Nitakufundisha nini tafasiri ya ujuzi. Nitakwambia nini maana neno ujuzi. Mungu atusaidie sana.
Shetani anakuja anamwambia Adamu, Hawa, kula hii. Mungu alipomuumba mwanadamu, ndani ya mwanadamu kunahitajika vitu vingapi? Viwili. Mwanadamu anahitaji ujuzi. Mungu akaweka ujuzi wa mema kwa mwanadamu, ujuzi wa mabaya akauacha kwenye mti, na ule mti na wenyewe akauweka kwenye ile bustani. Na ule mti ulikuwa ni mti wa ujuzi, lakini ulikuwa na ujuzi aina mbili, ujuzi wa mema na ujuzi wa mabaya. Kwenye ule mti ukila lile tunda unapata vyote viwili automatic, unapata mema na unapata mabaya. Kwa Mungu alipomuumba Adamu, kwa kuwa yeye ndiye aliyetengeneza, alimuumba na ujuzi wa mema. Alafu alipokuwa anaweka spare ya ujuzi wa mema na ujuzi wa mabaya, akaviweka pamoja kwenye mti na akaweka bustanini. Original alikuwa ni Adamu. Zile zilikuwa ni spare, zikakaa pale. Na akamwambia, ole, kula matunda yote huu mti, tahadhari, una ujuzi wa mabaya, siku ukila utakufa. Maana yake nini? Siku zote Mungu anapokuambia jambo huwa hakwambii straight namna hii. Huwa anakuambia jambo anaishia hapo, wakati anataka ufike kwa pastor. Anamwambia siku kila utakufa. Unajua alikuwa na maana gani? Ni sawa na Ibrahim anaambiwa toka wewe uende mpaka nitakapokuambia. Hakuambiwa anaenda wapi. Si unanielewa? Mama yake Hajiri, Ishmaeli, anamwambia nenda kamshike mkono kijana muinue, maana nitamfanya kuwa taifa kubwa. Anafika pale anaona kisima cha maji. Wala hakumuinua kwa kumshika mkono, alimnyosha maji, Ishmaeli aliinuka mwenyewe. Si unaelewa maana yake? Utakufa maana yake ni Adamu siku alipokula lile tunda la ujuzi wa mabaya, mema alikuwa nayo tayari, alikuwa hana mabaya, mabaya yote yalikuwa kwenye ile tunda. Sikiliza, shetani alichomwambia ndio naambiaga, kwani hivi kusema uongo ni nini? Kusema uongo, uongo ni nini? Nikifundisha neno uongo, unaweza kuniambia uongo ni nini? Uongo mtasema ni kudanganya, si nini nini nini. Uongo ni kusema kweli ambayo hukuambiwa kusema. Huo ndio uongo. Wazee wa kanisa tumekaa kwenye vikao, tumejadili mambo, hatujakutuma kwenda kumwambia. Kitendo cha kwenda kumwambia mambo ya tuliyoyasema kweli, ni kweli tumemjadili, ni kweli tumesema, wewe unaenda kumwambia, huo sio uongo? Mnasemaga umbea, msichakachue sentensi. Neno hili ni Mungu anamwambia Adamu, siku kila utakufa hakika. Shetani anakuja kumwambia Hawa, sikiliza, Mungu anajua siku mkila mtajua. Kwani alisema uongo shetani? Alisema uongo? Shetani alikuwa anamwambia Adamu kweli, lakini alitumwa. Ndio maana anaitwa baba wa uongo. Hiyo ndio original uongo. Hizi nyingine umbea, ushilawadu, sijui nini, sijui nini nini, mnaviongezea. Ila mama yao ke uongo ni kusema kweli ambayo hukutumwa. Unasalitisha, unasnitch, wataalamu wanasema. Yaani unakuwa unamnafikia mtu. Si unanipata vizuri? Akaambiwa kweli ambayo Mungu ile kweli alimwambia usile, yeye alimzuia, hakumpa sababu za kwa nini asile. Shetani anampa sababu kwa nini Mungu hataki ule. Unaona? Unaona? Lakini shetani hakumpa matokeo, madhara ya akila. Mungu akamwambia matokeo ya akila. Unaona tofauti yake hapo? Unaona tofauti yake? Mungu anamwambia utakufa. Unajua kifo chake ilikuwa nini? Kifo chake alipokula lile tunda, kifo chake. Mungu ni mtakatifu. Mungu hakai kwa mtu mwenye dhambi. Kwa alipokula, sura ya Mungu ikatoka kwa Adamu na mfano wake ukatoka. Akabaki mwanadamu kama mwanadamu.
Ndio maana hata yeye akajiona yuko uchi. Mwanzoni hakujiona yuko uchi kwa sababu utukufu ulikuwa ndani yake. Mfano wa Mungu ulikuwa ndani yake, sura yake ilikuwa ndani yake. Akajificha. Watu wanasema alijificha kwa sababu alimwogopa Mungu. Sio Mungu peke yake, hata wanyama aliwakimbia. Maana ile hofu haikumhofu Mungu peke yake, ilihofu na viumbe vingine. Sio, unanielewa vizuri? Na kuanzia hapo uadui ukaanza, yeye na wanyama. Wale waliokuwa wanamtii hawakumtii tena. Simba waliokuwa wanamuogopa hawakumuogopa tena. Yeye ndio akawa anaogopa yeye. Kwa nini? Kifo chake ni nini? Mungu kuondoka ndani yake. Sura ikatoka, mfano ukatoka. Biblia inasema akamhamisha kutoka kwenye bustani ya Edeni. Unafikiri alimhamisha kwa tafasiri hiyo unayojua? Unajua Mungu hakuumbaga dunia nyingine, mnajua. Msifikiri kwamba Mungu wakati anaumba aliumba bustani ya Edeni akaweka hapo. Biblia inasema alihamisha. Alafu wakati anahamisha, Biblia inasema alimweka wapi? Wanyama aliwapeleka wapi? Matunda na miti ni ile ile. Wanyama ni wale wale. Mwanadamu ni yule yule mpaka leo. Ardhi ni ile ile. Kilichohamishwa ile bustani ni ule utukufu ambao Mungu baadaye amekuja kuutafuta kwa njia nyingine ya ukombozi wa Yesu Kristo, ili aturudishe tena kwenye sura yake na kwenye mfano wake katika jina la Yesu. Itika sema amina kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa watu wa Bwana? Mnanielewa? Ndio maana sasa kutoka hapo, maana Adamu alipopoteza sura ya Mungu, mfano wa Mungu, maisha yakaharibika. Maisha ya Adamu yakawa ya shida, yakawa yamejaa hofu, yakawa hana uhakika na maisha tena. Anateseka, anapata shida, magonjwa yake, uchungu wake, matatizo yake, kukosa yeye mwenyewe, jua la kwake, mvua ya kwake, na kifo juu. Unapopoteza sura ya Mungu, umetafuta matatizo wewe mwenyewe. Unapopoteza mfano wa Mungu kwenye maisha yako, umetafuta matatizo wewe mwenyewe katika jina la Yesu. Ndio maana unaona shida ilipoendelea sana, miaka ikapita sana. Sihitaji kusema historia kutoka Adamu mpaka Yesu, ni historia ndefu sana, lakini nachotaka nikuambia kwamba Mungu akakaa tena chini, akaanza kutengeneza tena ukombozi mwingine, mfano mwingine. Maana mpango wa Mungu ni kuishi pamoja na wanadamu. Alitengeneza mpango wa kwanza ukaharibika, hakukata tamaa. Ndio maana nikasema hii, nikaimba wimbo nasema, vumilia mpendwa, usikate tamaa, kusudi la Mungu litatimia tu. Hata kama unapita kwenye magumu, wewe vumilia, kusudi la Bwana litakuja tu. Mungu hajawahi kumkatia mwanadamu tamaa. Ndipo akatengeneza mpango mwingine, akamleta Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ili naye akaja, naye akakutana na shetani kwenye bustani. Akakutana naye. Yesu alivyokuja naye akakutana naye. Show inaanza, Herode anamtafuta. Herode anamtafuta. Anasema, akawaita watu, hebu niambieni habari za huyu. Sema, Bethlehem ya Uyahudi imeshatabiriwa kwamba atazaliwa Kristo. Okay, shikeni njia mwende mkamsujudia, mkitoka piteni hapa nami nika. Wakishaonywa na Mungu wasirudi kwa njia walioijia, wakarudi kwa njia nyingine. Baada ya miaka miwili Herode akasema wale mamajusi wamenidagai. Akaagiza jeshi kuanzia watoto wa mwaka 0 mpaka miaka 2, watoto wa kiume wote wauawe. Mungu akasema na Yusufu, nenda Misri. Kaenda zake Misri. Oh, ramba shakaraba saka. Mimi nataka nikwambie, ukiwa na sura ya Mungu, yani watakuja wachawi, watakupita umekaa hapa, watasema hatujamuona. Sijui kama unanielewa vizuri. Oh, sikiliza. Mambo hayajakaa sawa. Wakati amemaliza kubatizwa, Na Yohana Mbatizaji anakwenda nyikani kwenye maombi ya siku 40, anakutana na show nyingine. Naambia nitakupa miliki hii, ukinisujudia nitakupa miliki hii. Miliki ipi? Wewe shetani una miliki ipi? Sijui kama muda wangu unanitosha, ningekupa kagepu story kidogo kakutoka kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza kwenda sura ya mstari wa pili. Hapo kuna ka story fulani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nenda kitabu cha Isaya sura ya 15, 14, alright, 14, 13. Haraka.
4 mstari wa 13. Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni,
Kutoka wapi? Tunajiuliza maswali. Huyu ni shetani, alikuwa anasema atapanda mpaka mbinguni. Alikuwa wapi wakati huo? Tuendelee.
nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu,
Kozi kilikuwa chini ya nyota za Mungu.
nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano,
Alikuwa chini huyo.
katika pande za mwisho za kaskazini.
Endelea.
Nitapaa kupita vimo vya mawingu,
Kumbe alikuwa chini ya vimo vya mawingu.
nitafanana na yeye aliye juu.
Yeye alikuwa chini.
Lakini utashushwa mpaka kuzimu, mpaka pande za mwisho za shimo.
Unaona mambo hayo? Mpaka leo ndio huko anakosemaga kuzimu, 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 mpaka pande za mwisho za shimo. Sasa sikiliza. Historia inasema kutoka kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wa kwanza. Hiyo ndio tunazungumza uumbaji wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maisha, historia ndefu hapo zimepita, kama yote ingeandikwa dunia isingetosha mahali pake kuhifadhi vitabu vyake. Wapi? Hapana, patia, nimekaa wapi? Nimekaa kwenye kiti? Yaani hapa nimekaa kwenye kiti. Sio kweli. Huyu ni nani? Huyu hapa ni nani? Ni nani? Wa nani? Mguu wa nani? Umekaa wapi? Sasa mbona mnasema nimekaa juu ya kiti? Mimi leo tunaweka msingi tu. Leo tunaweka nini? Msingi. Tanielewa? Nimekaa wapi? Biblia inasema hivi, mbingu ni kiti changu cha nini? Cha enzi. Na dunia ni mahali pa kuweka nini? Mbona mnashindwa hivi? Mnaelewa Mungu alivyo? Sifa ya Mungu yuko kila wakati wote. Yuko mbinguni, yuko duniani. Mimi niko wapi? Niko juu ya kiti na niko kwa. Ukiniambia hapo chini sipo, sio kweli. Ukiniambia sipo juu ya kiti sio kweli. Niko kwenye kiti na niko chini hapo. Mungu amekaa mbinguni, amekaa na duniani amekaa. Horamba shaka rabasaka. Sijui kama mnanielewa wewe mtu wa Bwana. Kwa hiyo kuna wakati nilihubiri watu wakasema sasa shetani alikuwa anakaa duniani. Sasa mbona Mungu anakaa juu na alikuwa anamsifu vipi? Wewe unakaa wapi? Unakaa wapi? Wewe unakaa wapi? Mbona unamsifu na Mungu anashuka? Na utukufu wake unashuka. Unamsifiaga mbinguni wewe? Sio kwa duniani. Sasa wewe mwanadamu unasifu, shetani ni malaika. Sasa wewe na shetani nani mwenye uwezo wa kumsifu Mungu? Kwa sababu yeye kabla ni moyo tu ulioharibika. Lakini yeye unajua hafi. Hivi mnaelewa yeye hafi. Unajua kwa habari ya mwili, yeye mwili wake haufi, si ya kwetu inakufa. Hivyo unaelewa? Kwa alikuwepo duniani. Kumbuka na yeye ni mmojawapo ya kiumbe, alikuwepo wapi? Duniani. Anamtukuza Mungu wakati akiwa Lucifer. Hajaharibika moyo. Enzi yake, kiti chake cha enzi na ufalme wote ulikuwa duniani. Dhahabu zote zilikuwa duniani. Sameo na yake na vitu vyote, almasi zote zilikuwa anakanyaga. Vile ni vitu vya thamani vinavyokaa kwa watu matajiri. Hata sisi tumebaki tukifika mbinguni kuna zamalidi, kuna thamani, vitu vya thamani tutavikuta kule. Someni habari hata za habari ya hekalu litakalojengwa kule Israeli, ili jipya halitajengwa tena, na vitu vya kawaida ni dhahabu na almasi na vitu vya thamani, na utukufu wake ni mkuu kuliko ule. Hivi vitu ni vya Mungu, vilikuwa hapa hapa. Sasa sikiliza, alikuwa akitembea, na ngoja nikwambie, Alikuwa amepaa kiasi kwamba akitembea namna ni muziki, Mungu anabarikiwa. Akijinyosha tu hivi, yani hii show, Mungu anabarikiwa. Akicheka, wewe unacheka, cheko lako linakwaza watu. Kuna watu mkicheka mtu anakwazika ndani. Lucifer alikuwa akicheka ni muziki. Haleluya. Ndio anacheka yeye. Mungu anabarikiwa. Lucifer alikuwa akikimbia hivi. Hakuna kama we. Hakuna kama. Yaani kila anachokifanya burudani kwa Bwana. Akatukuka sana. Akasema nifanane na yale juu. Nimebakiza nini? Nifanane naye. Akasema nitapanda. Sasa sikiliza. Wakati anapanda, Biblia inasema utashushwa mpaka pande za mwisho za nini? Za shimo. Nipate kidaftari fulani, nipe kidaftari. Sasa shetani amekaa anaenda kupanda akae kwenye mlima wa nini? Wa mkutano. Apande hapo. Wakati ameenda, Biblia inasema utashushwa mpaka pande. Sasa kumbuka hii ndio dunia. Pande za mwisho za shimo utashushwa. Wakati anashushwa anafika hapa, dunia alipofika hapa na yenyewe ikamkataa, ikamgeuza chini pakawa juu, juu pakawa pande za mwisho za shimo. Ndio tunaingia Mwanzo mstari wa 1-2. Nayo nchi sasa ikawa ukiwa, ile miti imeenda huko, zile dhahabu zimeenda huko. Ndio maana leo tunachimba dhahabu. Alimasi zimeenda huko, ndio maana tunachimba alimasi. Wanyama wote wameenda huko, ndio maana leo unakuta wataalamu wa siku wanakuambia carbon 14, unakuta wamekutana na kiumbe na mfupa una miaka ambayo ukisoma dunia haina. Unajiuliza huo mfupa ulienda nini wakati wa maanguko yale? Wafuatilia wanaochimba migodi na nini, wanakutana vitu vya ajabu. Wakienda kwenye carbon 14 wakipima vitu vya kale wanakuta vina miaka mingi kabla ya dunia. Ilifikaje huko miaka hiyo? Sasa huko kwa kuwa alitupa, Mungu akikutupa anakutupa na ulicho nacho. Usiote kiburi wewe. Mimi sasa hivi nina magari, nina manyumba, nina elimu, na Mungu anakutupa navyo. Mungu usikose adabu kwa Mungu kwa sababu ya mafanikio yako. Mungu sio mwanadamu. Kuna wanaume wengine wakifanikiwa wanaota mapembe, utafikiri inzagamba jagwa mapembe shimaganshime shimaganshime. Kuna wanaume wengine wakiwa fanikiwa wanabadilika ndani. Mama anaona nikienda nitamwachaje? Tulikuwa tumekuja tumepanga chumba kimoja, sasa hivi tuna nyumba tatu, nimwachie zote tatu. Tulikuwa hatuna, tulikuwa hata baiskeli tunaazima, leo tuna magari mawili, nimwachie magari. Mimi nakomaa hivyo hivyo, lakini anateseka. Mungu humtishi na vitu alivyokupa, yeye anakutupa navyo. Shetani akatupa navyo. Alipotupa navyo, Yesu anakuja sasa, ndio anamuonyesha dunia. Dunia aliyomuonyesha ni ile aliyotupa nayo, ndio dunia aliyomuonyesha. Anamwambia ona, nusu ufalme huu nitakupa. Ndio maana anaitwa ni ufalme wa giza. Ziko falme mbili, kuna ufalme wa giza na ufalme wa nuru. Ufalme wa giza ndio huo ulioasi, Mungu akaupeleka pande za mwisho za shimo, ambako huko sasa ndio kunaitwa kuzimu. Unasema watu wanasema anaenda kuzimu, anaenda kwa shetani, kule kulimwengu mwingine, na yeye ameweka utaratibu wake huko. Huo ni ulimwengu mwingine, na huo una malighafi zake kama kawaida. Ndio maana nawaambia watu tutakutana kesho na kesho kutwa, nitawaambia kuna vitu nitakwambia, sikiliza. Sikiliza, kesho ninaweza nikaja na ujumbe mwingine unasema na mambo yanayofanana na hayo. Oh, Mungu wetu ni mwaminifu sana. Sikiliza nikwambie, tatizo sio kitu. Tatizo kitu hicho kimetoka wapi? Sio kila kitu ni kibaya na sio kila kitu kizuri kinakufaa we mlokole. Kwa sababu shetani hatengenezi vibaya peke yake, na vizuri anatengeneza. Watu wa ufalme wa nuru haturuhusiwi kutumia hata kama ni vizuri, kama vimetengenezwa ufalme wa giza. Sio kama unaelewa? Na amenipa mtoto, nabii wa uongo anaweza kunipa mtoto. Tatizo sio mtoto, tatizo ametoka ufalme gani? Shida sio utajiri. Umetoka ufalme gani? Kwa sababu Kwa sababu Biblia inasema wazi kabisa, wazi kabisa, baraka za Bwana hazina majuto. Ukibarikiwa hakuna mipaka ya baraka. Hakuna miaka ambayo utaambiwa utaishi miaka 3, utaishi miaka yote. Ramba kata yanda rabasaka. Ninanena kama nabii wa Bwana, Bwana akubariki wewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Nisikie mtu anasema amina kubwa iliyojaa na kushiba katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Baraka za Bwana hazina majuto. Ukiona unapewa baraka zina majuto, huyo sio Bwana. Huyo sio Bwana. Anakuambia nakupa utajiri wa miaka 3. Mungu gani huyo? Mimi Mungu aliniambia hivi, ninakuleta duniani lakini sikwambii utaishi miaka mingapi. Nilishakukadiria ni miaka 80 ukiwa na nguvu 120. Kama ukifika hapo hiyo ndio. Lakini miaka 3 inatoka wapi? Inatoka wapi? Unataka utajiri eh? Haya, leta jogoo mwekundu. Haya, usimpe chakula siku 2. Halafu siku ya pili mlete na mahindi, mpe punje za mahindi. Akila mahindi punje 15 miaka 15 ya maisha yako. Halafu unasema nimekuwa tajiri ya miaka 15. Asili hiyo imetoka wapi? Huko chini, huko. Huko chini. Cheki kwanza lilivyokaa. Hata halipendezi eh? Huko chini. Sikiliza. Heri ukaanguka kwenye mikono ya Mungu kuliko kwenye mikono ya mwanadamu. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa vizuri? Sura ya Mkristo mtumishi. Chunga sana hiyo sura, usije ukaichezea, ni ya thamani sana. Ni ya thamani sana. Mnanielewa vizuri? Hapo ndipo ambapo watu wanashindwa kuelewa. Hapo ndipo watu wanapofeli. Hapo ndipo watu wanapopotea. Leo hii umekaa hapo unashangaa, Yesu amekuja, anakutana na hiyo show, anaonyeshwa nusu ya ufalme, anaonyeshwa nusu ya ufalme, anaonyeshwa ukinisujudia nitakupa nusu ya ufalme. Alikuwa anaonyeshwa huo. Imeandikwa, utamsujudia Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Acha tamaa za kizembe. Acha. Kama Yesu angekubali, angeipoteza ile sura ambaye anasema nisiyasemi yaliyo yangu, ninasema yale ya Baba yangu aliyenituma. Kumbe Yesu ametumwa ili aweze kuleta sura ya Mungu duniani. Akasema mimi ni njia ya kweli na uzima, mtu akija kwa mimi oramba karabasaka. Kumbe ukimpata Yesu umepata vyote. Ukipata Yesu umepata vyote. Ukimpata Yesu mambo yanarudi kama mwanzo. Wale simba hawatakutisha tena, wale dubu hawatakutisha tena. Wanaelewa nini ninazungumza katika jina la Yesu. Anakamata mamlaka sasa. Hizo ndizo mamlaka za watoto wa Bwana. Biblia inasema ya kwamba wale wote walionipokea niliwapa uwezo kufanyika watoto wa Mungu. Maana yake nini? Ule uwezo ni ile sura ya Mungu inarudi kwako, ule mfano wa Mungu unarudi kwako, unakuwa na uwezo. Mapepo yakikuzumu hayawezi kukufanya kitu, yanamuona Mungu ndani yako, yanaiona sura ya Mungu ndani yako. Ninazungumza na mtu ambaye Bwana anamkamilisha jioni ya leo, Bwana anamtengeneza jioni ya leo, Bwana anampandisha jioni ya leo. Wewe mwana Galilaya, wewe mwana Galilaya, usikae mkao wa kuharibikiwa. Iko sura ya Mungu jioni ya leo, iko mfano wa Mungu jioni ya leo. Mungu anataka aweke ndani yako tena yale mateso yaondoke, maana hiyo sura ikionekana ndani, yale mateso yataondoka. Hiyo sura ikionekana ndani, ule ugomvi utaondoka. Sema amen. Sura ya Mungu ikiingia kwako, kibali kinarudi tena. Roho ya kukataliwa inaondoka katika jina la Yesu. Kuna mtu unaongea naye hapa, roho ya kukataliwa inatoka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu akutendee hiyo kibali hicho katika jina la Yesu Kristo. Itika amina iliyojaa, itika amina, itika amina iliyojaa, itika amina. Ndio sijaona watu wanasema amina, mpaka majini yanatoka, mapepo yanatoka, vifungo vinatoka, Haleluya, haleluya. Haleluya. Sikiliza wewe. Sura ya Mungu ipo, hakuna sababu ya kukaa bila sura ya Mungu. Unataka kuwa mshindi, sura ya Mungu ikae ndani yako. Unataka kushinda wachawi, sura ya Mungu ikae ndani yako. Wachawi wataiogopa, wanaogopa Mungu, hawakuogopi wewe. Hakikisha sura ya Mungu imekaa ndani yako katika jina la Yesu. Ninazungumza na mtu hapa katika jina la Yesu. Hata kama ulikuwa huna kibali kwa mume wako, nakwambia hivi, mpaka kufika Jumatano amani inarejea kwenye ndoa yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hata kama ulikuwa unatishiwa kazini, ninasema hivi, tutahakikisha mpaka Jumapili sura ya Mungu kila mmoja imemrejea. Imemrejea, imemrejea, imemrejea. Sema amen. Shetani anaiogopa. Aliogopa kwa Adamu, na Yesu alipokuja akaiogopa vile vile. Naye akawa anatafuta namna ya kuitoa akashindwa. Anamwambia badilisha jiwe hili kuwa mkate. Yesu anamwambia imeandikwa hutaishi kwa mkate. Akasema ikiwa ni mwana wa Mungu jitupe, Mungu atakuagizia malaika zake mikononi mwao atakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Imeandikwa usimjaribu Bwana Mungu wako. Alikuwa anataka itoe ile sura, lakini Yesu akaiprotect, akaitengeneza, akaing'ang'ania. Hata nataka niombe maombi ya kutengeneza sura ya Mungu ndani yako katika jina la Yesu. Alafu kesho nitakwambia vitu gani ufanye ili sura ya Mungu isipotee ndani yako. Simama juu.